Wale ambao wanasema Natembeya ni mkali, sijui kwa namna gani, hiyo sio ukweli. Hiyo sio ukweli. Na Your Excellency, when you are dealing with bandits na wameua watu, you don't go there to laugh. So naona hiyo ndio sura tulikuwa tunaweka, lakini tumevuka, tumekuja pande hii. Sasa sisi tunafanya kazi na wananchi. Mimi na rais wa Kenya hatuna any issues. Nilikuwa naambia viongozi wengine jana kwamba kuna ile dhana kwamba labda tulikuwa tunavurugana kwa serikali. Na nikwambia kwamba there's no room for an RC to quarrel with the deputy president. It's not there. Ukifanya hivyo ni tabia mbaya tu. It's not there. So ile dhana haiko. Baada ya IEBC ku declare result, not the Supreme Court, IEBC ku declare result hiyo siku, I called the president in the morning at 6 and he can confirm. Personally, I called him na nikamwambia, "Rais, pongezi, umeshinda kura na tutafanya kazi pamoja." It was a recognition, maana unajua sisi tulikuwa na deep state na tukashindwa. Whatever the reason, nini, kupambana na deep state, hata kama ni draw, it's not a joke. It's not a joke. So for me, I just had to call him and congratulate him. Hata wakati wa campaign, nyinyi mnajua nilikuwa na kampeni ya nani, si ndio? Na sasa tutajua kwamba tuko na rais moja ambaye ni symbol of national unity.